Refresh.
Sawa, kwa wale ambao umekuwa ukifuatilia Refresh na kwa wale ambao hufahamu, Jumanne tulirusha interview ambayo Mchaga alifanya pamoja na MC Pilipili ambayo ilienda kwa ukubwa wake, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa na akajibu kwamba kwa ukubwa, akasema kwamba ukisema utaje wachekeshaji Tanzania wanaofanya vizuri au useme wakubwa 10 hawafiki.
Bado ukiambiwa utaje ma comedian wazuri hawafiki 10.
By the way, sisi tukasema ngoja tumtafute miongoni mwa wachekeshaji kutokea Cheka 2, anaitwa SHAFII Brand au Shafii Comedian, kuweza kuzungumza naye kuhusiana na ile kauli ambayo alisema MC Pilipili. Yeye ana majibu gani?
Au alikula pilipili siku hiyo. Mi kiukweli kuna namna sitakagi kuzungumzia malejendari. Yes, yani mi huwa kwanza huwa nawaheshimu sana. Ila nikiona kama legendary ambaye anakuwa appreciate new generation, sijui huwa namtazamaje. Japo sio kwa ubaya, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia nyingi, japo sio kwa wote. Ukiangalia waigizaji wa zamani, waimbaji Bongo Flava, watu wa hip hop, sijui hata comedian wale wa zamani, hawajawahi kukubali kizazi kipya. Hiyo ipogo pote. Ukiuliza yani, kuna baadhi ndo wana appreciate, lakini kuna wengine hawajawahi kukubali, utasikia hao wanafanya, hamna wanachokifanya. Hawataki kutoa nafasi kwenye new generation. Kwa hiyo mimi kama mtu kama MC Pilipili, mimi kwangu ni father yule, ni brother. Nimemkuta, mimi sijawahi kwanza kuonana hata na Pilipili, huwezi amini. Umeona? Kwa hiyo mimi kwanza namheshimu. Kwa hiyo nikiona kama ana dharau au ana appreciate new generation, nakuwa nashangaa yani, brother ambaye si tunajitahidi pia kusukuma alipoishia, labda tusukume, ha appreciate, kwa hata sisi pia tunaishiwa nguvu. Kwa hiyo nakosa la kusema, nabaki na nyamaza. Sasa nitafanyeje?
Kama anasema bado ameona sababu yeye kurudi kwenye game ni bado anaona gap, kuna magap yapo, kwa hiyo ameamua kurudi.
Sasa hayo magepo, uzuri sasa hivi uchekeshaji wa sasa hivi jinsi ulivyo, kila ladha ipo. Yaani hata mchekeshaji ambaye anachekesha kama MC Pilipili wapo zaidi hadi ya watatu, na wana punch vizuri na wanaua fresh. Kwa hiyo sometimes pia wanaweza hata wasimisi Pilipili wakatazama new generation.
Yes, kuna wakati bwana kwenye mitandao ya kijamii kuliibuka mjadala kwamba kuna wachekeshaji wengi sana ambao ni maarufu kwenye mitandao ya kijamii, lakini when you speak about their talents they are not really comedians, kwamba sio wachekeshaji, hawatuchekeshi. You understand?
Kweli?
Lakini pia wapo kweli.
Okay.
For real wapo. For real wapo. For real wapo.
Labda kama yeye mwenyewe MC Pilipili.
For real wapo. MC Pilipili wewe unaona anachekesha? Haya, lakini umesema Shafii Brand, ukasema akuchekesha.
Wewe umesema wapo. Wapo. Shafii I think ni
Half half, anakuchekesha kuchekesha.
no, sio kama hachekesha, anachekesha. Unajua tunachotakiwa kukielewa, kuna stand up comedians, kuna hao wa social media ambao ni dunia nyingine kabisa. So wakati mwingine hata ukija ukiangalia Shafii anachokitumia ni ile filter. Ana script vyake vinachekesha, vinachekesha yani. Mimi naamini ni mchekeshaji, ni mchekeshaji.
Sasa mbona kama vile hujamwamini kwamba angalau ana kitu, yani ni
Ni mchekeshaji. Unajua hata kwenye career yoyote kuna kujitafuta, kuna kujipata. So I feel like yupo kwenye hizo mbioni za kujipata huko.
kwa mzungu
Kwa mzungu mimi ananichekesha vizuri tu.
anakuchekesha. Sasa bwana Shafii ameweka kwenye hilo group la watu ambao ana umaarufu mtandaoni lakini hachekeshi.
Hachekeshi. Kweli?
Mashabiki.
Mashabiki sio wewe.
Kulingana na mashabiki. No me.
Wewe si ulisema jana huyu jamaa.
Mimi ananichekesha. Mimi we Shafii ananichekesha sana mwanangu.
Okay.
Unajua pia sometimes huwezi pia ukabishana na watu wote. Huwezi ukajibu comment za watu wote, au huwezi ukawa unaangalia comment za watu wote. Waja ndio jinsi walivyo. Sometimes huwa hatukubali cha kwetu mpaka waone sasa yule mtu ana move. Kuna watu wengi walikuwa waimbaji wazuri, wewe hajui kuimba, lakini leo ndo wako international. Wakina Harmonize aisha kuambia huyu tena wewe umeukosea sana, lakini leo ndo msanii mkubwa pia. Sio kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo sometimes huwa zipo tu hizo.
Sana kwenye list pia nakumbuka ulikuwemo, alikutaja pale. Wachekeshaji wewe.
Bwana, mimi huwa naishi nao, lakini mimi nachoshukuru Mungu maisha yangu yako fresh kupitia comedy. Mimi nishawaambia kila siku naweza nisiwe comedian mzuri, lakini mimi ni mfanyabiashara wa comedy. Yes, tuishi humu.
Napiga hela sana yani.
Yani mimi kwa kweli wataniona sana. Humu kwenye ucheshi humu ndo mandinga tunapata, tunaishi poa Kinyamwezi na maisha yetu yanaenda poa. Sitakagi maisha ya bato. Unajua mimi sitakagi maisha ya kiki, maisha ya kuzungumziana, acha wanaoshindana washindane. Unless kwamba watu wanapenda tunachokifanya, wanatazama. Hao wanaotazama ndo watu wangu, inatosha.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.